Hapa ni Kanisa Katoliki Jimbo la Njombe, ambapo kesho majira ya saa 4 itafanyika misa ya kuaga miili 8 ya watu waliofariki kufuatia ajali iliyotokea eneo la Kibena katika kibao cha Igima. Hawa ni vijana wa Uvikanjo na waumini wengine walioambatana nao katika kwenda kuwaona watoto yatima katika kituo cha Ibumila. Nimefika hapa kutaka kuzungumza na paroko wa parokia hii kujua utaratibu wa misa kesho itakuwaje na baada ya misa nini hasa kitafuata.
Naitwa Padre Francisco Betes Chengula, paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Joseph Njombe, Tanzia. Wapendwa wanafamilia ya Mungu, Kanisa Katoliki Parokia ya Njombe nasikitika kutangaza kifo cha wanaovikanjo wafuatao kutoka kigango cha Njombe mjini: Flora Mkinga kutoka parokia ya Wino Songea, Teresia Mbuligwe wa parokia ya Njombe, Benson Kigahe kutoka parokia ya Kifanya, Maria Mkuru kutoka parokia ya Igoma, Erieza Mwakipesile kutoka jimbo kuu la Songea, Veronica Mwinuka kutoka parokia ya Manga, Alfreda Mfuse kutoka parokia ya Njombe na Frida Msigwa wa parokia ya Njombe. Walifariki jana kwa ajali ya basi lililogongana na roli la makaa ya mawe eneo la Kibena Chai, kibao cha Igima, muda wa saa 11 jioni hivi. Ajali hii ilitokea wakati wanarudi. Vijana wa Uvikanjo wana desturi yao kutembelea wahitaji sehemu mbalimbali, na jana ilikuwa ni Dominika ya huruma ya Mungu, waliona ni vema waende Ibumila kwa ajili ya kuwatembelea watoto yatima na kuwapa chochote na kucheza nao, kuongea nao, kuwapa faraja kama yatima. Wakati wanarudi majira ya jioni, wanarudi pamoja, ndipo ilipotokea ajali hii ya lori na basi letu la Mtakatifu Bakhita lililobeba vijana kama 29 ndio waliopata ajali hiyo eneo la Kibena wakati wa kurudi jioni.
Kulikuwa labda na magari
Jumla ya vijana waliondoka hapa parokiani asubuhi jana saa 2 asubuhi, kulikuwa na mabasi matano, magari madogo mawili, na jumla yao walikuwa watu 170 hivi, na wengine walikuwa ni viongozi wa kanisa, wengine walikuwa walezi wao. Ndio maana unakuta kwenye ajali ile wapo watu wazima na wengine ni vijana. Kwa wale watu wazima waliwasindikiza vijana wao kwenda kufanya matendo hayo ya huruma kwa hao yatima kule Ibumila. Mazishi ya kiparokia tunafanya kesho kwenye misa hiyo kwa pamoja. Na baada ya hapo familia moja moja itamchukua mwili wa marehemu na kupeleka parokiani kwao, eneo lao, na kuzika kadri ya desturi na taratibu za wanafamilia wenyewe. Naomba tuwaombee katika misa maalum itakayofanyika hapo kesho katika hapa kanisa kuu muda wa saa 4 asubuhi. Nyote nawakaribisha. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Padre Walter Sebastian Msigwa, nipo katika makao ya watoto yatima Dorotea yanayosimamiwa na Jimbo Katoliki la Njombe, ambako siku ya jana tarehe 24 mwezi wa 4 vijana Uvikanjo walitembelea pale kama sehemu yao ya utume wa vijana. Walitembelea vijana kama 200 hivi, na taarifa zao zilikuwepo tangu awali kwamba watatufikia pale, na hivi walifika, lakini kukawa na changamoto za usafiri njiani toka asubuhi. Wameingia pale fika saa 6 tukaanza misa takatifu, baadaye tukafanya nao mazungumzo na michezo michache katika viwanja vya makao ya Dorotea. Wakatukabidhi michango yao ambayo walitupatia siku ya jana, na majira ya saa 9:30 hivi waliondoka magari yote matano yaliyofika pale na gari nyingine ndogo mbili. Wakati wakirudi mahali fulani Kibena, kibao cha Igima, basi gari mojawapo waliokuwa wamepanda Yaligongana na ilikuwa ni ajali mbaya na tukawapoteza wapendwa wetu mahali pale. Ni tukio ambalo kwetu sisi kama waamini wa Katoliki, lakini kituo chetu cha Dorothea ambacho kililengwa jana na kundi hilo la vijana kutembelewa, lakini kanisa zima jimbo la Njombe na watu wote wenye mapenzi mema, tukio ambalo linatuhuzunisha, lakini tunalipokea kwa majonzi makubwa na kumkabidhi Mungu mwenyewe kazi yake na aitimize katika nafsi za ndugu zetu aliowaita kwake. Tulipokea majira ya saa 11 wakati tukijaribu kuuliza kwamba mmefika fika nyumbani au hapa jimboni kwa ajili ya kuelekea kila mmoja anakofika, basi taarifa zikawa tofauti kwamba mmepata ajali na wenzetu baadhi wametuacha, ikiwamo mwenyekiti ambaye aliongoza msafara jana na baadhi ya vijana wengine.
Na
Kufika hapa jimboni tumefika leo, lakini tufanya jitihada jana za kuja walau jioni ile saa 2 tukashindwa kutokana na magari yalikuwa yameshatolewa pale na wengine tayari wameshapelekwa kwenye vituo kwa ajili ya matibabu. Na hivi toka Dorothea tumefika mahali hapa jimboni siku ya asubuhi, na hivi walau tutakwenda kuwaona wale wagonjwa walioko mahospitalini na kishapo kushiriki misa takatifu ya kuwaaga wapendwa wetu hapo kesho.
Labda kwa kumalizia, nyinyi kama Dorothea, tunajua mmepokea msiba huu kwa majonzi mazito, labda mna neno gani la faraja hasa kwa watu ambao wamepoteza wapendwa wao wale wa karibu?
Ndio tunapenda kutoa pole nyingi sana kwa familia, marafiki na wote ambao wamefikwa na msiba huu, lakini ni msiba wetu sisi sote, kwa kuwa kila mmoja tangu jana tulikuwa kama familia, na hivi hawa wapendwa wetu ambao wametuacha wanatugusa kwa namna ya pekee, na hivi sisi kama wanafamilia Dorothea, lakini jimbo na vijana wote tunatoa pole nyingi sana kwa familia husika na kanisa zima. Basi Mwenyezi Mungu mwenye huruma, ye mwenyewe awapokee ndugu zetu marehemu katika makao yake ya milele mbinguni, lakini wale ambao ni majeruhi hadi sasa, basi tunaombea waweze kupona na utume kama vijana usikome, na tujazwe matumaini, tujazwe nguvu ya Kristo mwenyewe hata tuweze kumtumikia zaidi na zaidi. Nipende kutoa pole nyingi sana kwa vijana wetu na familia zao.